E bana, mambo yanazidi kuwa mambo, na kama ni huba basi limekolea, na mpaka dakika hii kuna watu wengine bado hawaamini hiki ambacho wanakiona, ama bado hawataki kuamini hiki ambacho wamekuwa wakikishuhudia juu ya Rushaynah. Yaani Rushaynah anazidi kuwachanganya watu kisawasawa. Mbaya zaidi, amekuwa yeye ni mtu wa kuposti sana kuliko hata huyo ambaye anahusishwa naye kwamba yupo kwenye mahusiano kwa sasa hivi, namzungumzia Harmonize. Stori za Rushaynah na Harmonize zimeanza hivi karibuni tu, nazungumzia katika juma ama wiki lililopita, pale ambapo Rushaynah alianza kuonekana akiwa nyumbani pale kwa Harmonize akiwa anacheza ile netball, huku akiwa amepigilia jezi lenye maandishi ya jina la Konde Boy. Kila mmoja akabaki mdomo wazi kuona kwamba mbona Rushaynah anazidi kucheza karata chafu, mbona kama Rushaynah anazidi kumuumiza hivi Manara, mpaka kuna wengine wakaanza kusema mpaka sasa hivi Rushaynah ni 5 lakini Manara ni 2, kwa sababu Manara amenyamaza kimya. Na watu wengi sana walitarajia kumuona pia Rushaynah akinyamaza, lakini wengi sana wamesema hakika kile ambacho Manara alikizungumza juu ya Rushaynah, akili zake na tabia zake, ama ni mtu ambaye anatafuta umaarufu kwa pupa, basi ndicho hiki kinachoendelea. Na hakika basi amekutana na mwenzie ambaye pia anapenda kiki ama anapenda kutembelea nyota za watu ambao wanahakikisha kwamba wanampatia umaarufu ama wanahakikisha kwamba jina lake linazidi kupepea, na ndio maana akawa na Kajala. Wengi sana alivyokuwa kwenye mahusiano na Kajala, Harmonize hata alivyorudiana naye, wengi wakawa wanamwambia Kajala, kaa vizuri, tumia akili, kwa sababu huyo mwenzako ama mwenzako ameshaona kwamba akiwa na wewe ndipo mambo yake yanazidi kumnyokea, na ndio maana haijalishi ni pesa ngapi ambazo atazipoteza ama atazitumia kwa ajili yako, lakini anaamini kupitia wewe zitarudi tu, unaelewa? Yani zitarudi na atatengeneza jina zaidi na zaidi. Sasa Rushaynah yupo kwenye mikono ya Harmonize. Je, tutarajie kwamba naye atapewa Range Rover ama tutarajie kuona ni kweli wakiwa wapenzi ama ni nini? Katika harakati za kuwaza na kuwazua hilo jambo, Rushaynah akazidi kutupiga na kitu kizito, na hiki hakika ni kizito haswa kwa sababu ya hiki ambacho nitaenda kukizungumza kwa sasa. Ukiachana na ile posti ambayo Rushaynah alionekana nyumbani kwa Harmonize, hii naweza nikasema ni kubwa kuliko, kwa sababu Rushaynah ameonekana yuko gym. Yes, na bila shaka yuko gym na Harmonize, kwa sababu nakumbuka hata kipindi ambacho Kajala alianza kurudiana na Harmonize, mambo ya gym yalivyoanza, hatukuwa tukimuona Harmonize sana sana, tulikuwa tunamuona Kajala tu. Watu wakasema jamani, mbona sasa kama wapo wote, lakini baadaye wakaanza kutudhihirishia kwamba ni kweli kwenye gym wanakuwa wote. Mpaka leo hii sijamuona Harmonize akiposti Rushaynah. Hata ile posti ambayo iliyopita ile ya Rushaynah akiwa pale anacheza basketball ama netball nyumbani kwake, Harmonize hakuposti chochote. Na hata hii ya gym pia Harmonize hajaposti, ila Rushaynah ndiye ambaye ameposti kupitia kwenye page yake. Namzungumzia yule yule Rushaynah ambaye amemake headline kweli kweli kwa kipindi hiki, ambaye aliyekuwa mke mdogo Haji Manara, ambapo mengi sana tumeyasikia juu yake, hakika sina haja ya kuyarudia, lakini ngoja tuendelee na muendelezo wake, kwa sababu hapa ameonekana gym na Harmonize, na ni gym ile ile ambayo Harmonize amekuwa akionekana na Kajala, ama alikuwa akionekana na Kajala kila siku. Alikuwa anaenda gym kama sio asubuhi basi ni jioni. Na kama unavyomfahamu Harmonize ameambukizwa kuwa na maisha ya mazoezi na Kajala. Harmonize hakuwa na maisha kabisa ya mazoezi, lakini kama unamfuatilia vizuri Kajala utapata kugundua kwamba mazoezi ni sehemu ya maisha yake, ni lazima kila siku aende. Kwa hiyo hata alivyokuwa na Harmonize ilikuwa inawabidi sometimes wanafanyia mazoezi nyumbani, lakini mostly walikuwa wanatokaga na kwenda hiyo gym ambayo mara nyingi sana wanaipenda kwenda. Hata wengine tukawa tumeizoea, tukiona tu vitu fulani tunajua tu hapa ni gym. Sasa Rushaynah naye ameanza gym. Jamani, ukipenda boga upende na ua lake pia, kwa sababu pengine Rushaynah hakuwa ni mtu wa mazoezi kihivyo, ila ameingia kwenye mikono ya Harmonize, naye pia ni mtu ambaye anapenda mazoezi, basi wameweza kuonekana na mitaa ile ile ambayo Harmonize na Kajala walikuwa wakifanya mazoezi hapo. Na hata picha pia ukijaribu kuangalia kama iko red carpet hapo ama sijui ni kimchoro chekundu, lakini ukija kwa upande mwingine mazingira ya gym ni ile ile ambayo alikuwa anaenda Kajala na Harmonize. Na bila shaka sasa hivi Kajala amebadili location, japokuwa Kajala kwa sasa hivi hayuko Bongo, lakini sidhani kama ataendelea kuenda gym ambayo alikuwa anaenda na Harmonize. Pengine amebadilisha kwa sababu asije akaenda kukutana naye. Kwa hili jambo kusema ukweli, wengi Sana wamelichukulia kwa hali ya mshangao, kwa sababu kila siku Rushaynah anakuja na jambo jipya. Sasa watu wanasema usikute ni kiki, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua Harmonize yuko na Feza Kessy. Mbona ghafla sana sasa hivi tunamuona yuko na huyu Rushaynah, na ukizingatia unafahamu Manara ama tumzungumzie tu Manara yuko team WCB. Kwa hiyo hapa ni kama Rushaynah amempiga kitu kizito Manara kwa sababu ameenda kuengage na maadui zake. Unaelewa? Kwa ni kitu ambacho yani hapa kama ni vita basi ni vita murwa. Kwa hiyo tutarajie nini hapa jamani? Ni kweli wapo kwenye mahusiano ama ni kitu gani? Kipindi kile alikuwa kashaanza kusingiziwa Diamond Platnumz kwamba ndiye ambaye amemtorosha huyu binti ama ndiye ambaye amemchukua kutoka kwenye mikono ya Manara kwa sababu eti hakunaga cha bure, amewapeleka Katari, eba na hotelini wamekaa, wamekula, wamekunywa, wamevaa na vitu vingine kama hivyo, wamespendi kwa pesa ya Diamond Platnumz. Akawa anasema hivyo, na maana aweze tu kuacha vitu vizuri vizuri vinapita. Sasa kama ni kweli alikuwa Diamond Platnumz, inakuwaje leo hii Rushaynah aonekane na Harmonize? Kwa unaweza ukakuta kwamba Diamond pengine alisingiziwa tu na wala haikuwa sahihi. Sasa watu wanasemaje kuhusiana na ile? Kwa sababu ni posti ambayo imesambaa kweli kweli huko mtandaoni, na uzuri ni kwamba Rushaynah mwenyewe ndiye ambaye anaposti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vimethibitishwa na TBS kabisa, yani vinakuwa tayari vina uthibitisho. Bora hata ungeona vimepostiwa sehemu nyingine huko, unaweza ukasema kwamba jamani, au sio sahihi, lakini Rushaynah mwenyewe ndiye ambaye amekuwa akiposti. Sasa wengi wanakuwa na wasiwasi kwa sababu Harmonize mwenyewe hajaposti, lakini Harmonize mara nyingi sana huwa anachelewa chelewa kuyathibitisha mambo yake. Kwa hiyo ngoja tukae kwa kutulia tuone mwisho wa siku mchezo utaendaje. Lakini peji nyingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii zimeposti hili jambo kwa namna moja ama nyingine, na comment ni kama hizi hapa. Huyu anasema Rushaynah kiboko kabisa, Eda ilikuwa enzi za mababu. Hello watu bana wakiachwa ama wakipewa taraka kuna zile miezi mingapi hivi ya eda mtu unakaa yani kuna namna fulani hivi kwamba wewe ni eda yako unakaa hapo mapumziko miezi mingapi. Yani ukiondokewa na mume kwa maana kwamba akifariki ama ukiachika na kupewa talaka, kuna ile miezi fulani hivi ya eda wewe hautakiwi kabisa kuonekana onekana ama kujihusisha tena huko. Lakini mwenzangu na Rushaynah, ndio maana watu wanamwambia eda ilikuwa ni enzi za mababu. Mwingine akacomment hapa akasema video vixen tu huyo, vixen material sio his wife material. Konde loves Kajala no matter what happen, it's always her. Yanamaanisha kwamba huyo Rushaynah ni video vixen tu, kama ambavyo Harmonize anapenda sana kutembelea Kiki. Kwa hiyo ameona kabisa hata akimchukua huyo Rushaynah ambaye jina lake ndiye ambaye linatambaa ama linasambaa sana kwa sasa, basi hata hiyo ngoma yake ambayo anakuja kuiachilia siku za hivi karibuni, basi hakika itakuwa na fans wengi sana, kwa sababu Rushaynah yuko humo ndani. Kwa pengine ni wimbo hatuwezi kujua, lakini inaweza ikawa pia akaingia naye kwenye mahusiano, kwa sababu Kajala sasa hivi hayupo. Kwa hiyo Harmonize bado anaangalia ni pengo lake, pengo la Kajala litazibwa kwa namna gani. Mwingine akasema mimi nasimama na Manara, huyu mama alitaka umaarufu ndio maana hataki kupoa, kama unabisha meza sindano. Yes, maanisha hivyo kwamba huyu kitu ambacho alikuwa anakihitaji ni umaarufu tu, na ndio maana mara tu baada ya kuona kwamba Manara ameanza kumpaisha kwa kulitaja, kwa sababu kuna wengine wamemwambia Manara hivyo ambavyo unaendelea kumsema huyo mwanamke wako huko mitandaoni, jua kwamba ndivyo unavyozidi kumwongezea umaarufu, kwa hiyo nyamaza. Lakini muda anaambiwa tayari bibie jina lake limeshasambaa kwenye mitandao huko, na ndio maana akaona aha, ehe, ukimpiga teke chura si kwamba umempunguzia mwendo baba, ni kama umemwongezea mwendo. Kwa hiyo mimi ngoja niendelee kutembelea nyota, ama ngoja niendelee kutembelea hii kitu hii mpaka nihakikishe kwamba nakuwa maarufu, na ndicho ambacho kinazidi kuendelea. Huyu anasema kwamba hapo Jumamosi tunaandaa show, tunaenda naye Mtwara, tukirudi tunamnunulia kiberenge, alafu mwezi ujao tunamfanya awe betri low Manara hadi hapo Korodani. Anyway. Mwingine akakomenti hapa akasema hawa ndio wanatufanya wanawake wote tuonekane wahovyo. Hakika ushakutana na ule msemo wa kwamba wanawake wote ni sawa. Sasa unajiuliza ni sawa vipi? Mbona mimi niko tofauti, wakati kuna watu wengine vijitabia tabia tu vyao yani vinaweka ile picha ya kuchafuliwa. Yaani unaambiwa Kwamba nini ile ikioza wote wameoza. Unaona, samaki mmoja akioza basi wote wameoza. Kwa hiyo iko hivyo. Kuna wengine yani si kwamba ni wote, lakini kwa kuwa asilimia kubwa ama kuna watu ambao wako hivyo, basi wote tena ndo tunachafuliwa kwa namna hiyo. Kwa ni kama wanamlaumu tu, wanamlaumu I mean huyo mwanamke kwa vitu ambavyo anavifanya, wanaona kama si sawa na wala hakupaswa kufanya mambo hayo. Huyo anasema kwamba ila Harmonize anapenda kutembelea Kiki, wasn't necessary kufanya haya. Mwingine alicomment akasema kwamba 1 2 3 Kajala Frida anaposti picha yuko Dubenge. Anamaanisha kwamba Kajala anaposti picha yuko Dubai, ana enjoy fake lifestyle. Kwa hiyo comment nyingi sana. Huyu ana comment hapa anasema kwamba so tuseme Harmonize anapenda hivyo yani. Wanasema binti Manara anasubiria zake range fulani. Kwa hiyo yani mambo mengi sana yanaendelea. Huyu hapa anasema hapo anajua anamkomoa Manara mwenye akili zake timamu, anaona ni mwanamke asokuwa na adabu. Yani hata wiki bado mavitu kibao hajaaibisha tu, hata kama ndoa zina changamoto nyingi, lakini sio kwa huyu dada kujionyesha namna gani alivyokuwa amepangwa. Maana kupangwa hata kwenye ndoa hujatoka kwa changamoto tu, kuna mtu kamdanganya kwa nia ya kumkomoa Manara, lakini anajiaibisha. Anamaanisha kwamba yani kuna namna fulani huyu mwanamke ametoka kule, pengine amepewa donge nono sana kwa kumwambia toka ili tuweze kumkomoa Manara, na ndio maana anaendelea kuyafanya haya yote, lakini au anasema kwamba ni kujidhalilisha tu ama kujiaibisha, kwa sababu ni yeye mwenyewe ndiye ambaye anajitia dosari ama ni yeye mwenyewe ndiye ambaye anajitia aibu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo naona kama ni mchongo ambao umepangwa hivi. Mimi sijajua kwako wewe mtazamo wako ni upi, na kama ni mwanamke ukimtazama mwanamke mwenzako hivi Rushaynah kwa haya anayoyafanya, unaweza ukamshauri ama ukatoa neno moja kwake. Je, ni sahihi kwa yeye kubehave kiasi hiki, ama ndo vile maisha ya mitandaoni wengine ndo wameshajichagulia kuyaishi hivyo, haijalishi ni sahihi ama sio sahihi? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.